Basi mpenzi mtazamaji, vile ambavyo unaendelea kutufuatilia na basi Padri Festo, pengine watazamaji pia wangependa kufahamu huyu Padri Festo ni nani?
Ndio.
Tunapomzungumzia Padri Festo tunafahamu kabla ya kuwa padri alikuwa ni Festo. Sasa hebu tumwangalie huyu Festo ni nani, anatokea wapi, alizaliwa wapi na ilikuwaje mpaka akaanza kuwa na matamanio ya kuwa padri?
Mimi nilizaliwa mwaka tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 1974 katika kijiji kimoja kinaitwa Sali huko Mahenge. Sali ndio, Wapogoro.
Kwa Wapogoro.
Lakini kule nilihama nikiwa bado mdogo, tulihama nikaja kuishi kijiji kinaitwa Isongo. Hiki ni kijiji ambacho kiko kilomita 4, 3, 4 kutoka Mahenge mjini. Kwa hiyo pale ndio maisha yangu yote nilipoishi. Kwa hiyo nikiongelea nyumbani naongelea Isongo. Kwa hiyo nimesoma katika shule ya msingi Isongo kuanzia mwaka 82, 83 nikamaliza, nikaenda sekondari ya serikali Kwiro Secondary.
Ndio. Ndio.
Baada ya pale nikajiunga na seminari ya Maua Moshi.
Moshi.
Mwanzoni nilijiunga nikiwa na mpango wa kuwa Mkapuchini, lakini mambo ya Mungu ni mengi.
Francis Kapuchini.
Familia hawakuniunga mkono sana kujiunga kuendelea na mambo ya wito wa kitawa padre, kwa sababu mimi ni mtoto pekee wa kiume katika familia ya watoto 7, lakini
Kwa maana sita wote ni wa kike.
sita wote ni wa kike.
Na wewe ni wangapi kuzaliwa?
Mimi ni mtoto wa nne, mtoto wa tatu, wa nne baada ya mimi wa kike ameshafariki. Kwa hiyo tumebaki watoto 6.
Sita.
Wakubwa zangu ni wawili na wadogo zangu ni watatu kwa sasa. Kwa hiyo kuna mtu mmoja ambaye alinitia moyo sana, alitamani mimi niwe mtawa, niwe padre, babu yangu. Lakini wakati ule ambao nilialikwa kwenda kuanza majiundo ya Wakapuchini, babu yangu alifariki. Kwa hiyo ile ilinikatisha tamaa sana. Sasa nilikuwa na pressure bado ya familia ilikuwepo, kwa hiyo ilinifanya nisite site kidogo. Lakini baadaye nilipata washauri wa kiroho kwa vyovyote, ilinisaidia kuamsha tena wito wangu. Nilivyoamua kurudi tena katika maisha ya wito, sikwenda tena kwa Wakapuchini. Nikaamua kujiunga na shirika la Wakamiliani. Niliwafahamu Wakamiliani nikiwa Maua. Kuna vijana ambao walikuwa wanasoma kwa jina la Wakamiliani.
Ndio.
Kwa hiyo niliweza kuwajua Wakamiliani. Kwa Mahenge, shirika pekee ambalo linajulikana niliokuwa nalijua ni Wakapuchini.
Kapuchini, ndio.
Kwa hiyo niliwajua Wakamiliani. Sikuwa na sababu kubwa sana ya kujiunga na Wakamiliani.
Wakamiliani.
Ila baadaye ni kitu cha ajabu kwamba Mtakatifu Kamili alijiunga na Wakapuchini. Mpaka unovisi Wakapuchini wana kanzu yao ngumu ngumu, yeye alikuwa na kidonda kwenye mguu. Kwa hiyo kidonda kile kilikuwa kinasuguliwa na ile habiti ya Wakamiliani ngumu ngumu ile. Kwa hiyo kidonda kilikuwa hakiponi, kwa hiyo walimuondoa. Baada ya kumuondoa ni mpango wa Mungu, aka maisha huko na huko, baadaye akaanzisha shirika. Kwa hiyo ni vile vile mimi nilikuwa nijiunge na Wakapuchini, lakini sasa niko kwa Wakamiliani.
Kapuchini, Kamiliani.
Malezi yetu yote yalikuwa yanafanyika Kenya. Kwa hiyo nimesoma falsafa Nairobi, chuo cha Wakonsolata. Baada ya kumaliza pale, huwa tunakuwa na mwaka wa malezi unaitwa novitiate.
Ndio.
Ile tulienda kufanyia huko Homa Bay, jimbo la Homa Bay huko Kenya, pembezoni kabisa mwa ziwa Victoria. Kwa hiyo baada ya mwaka mmoja nikarudi kuja kusoma teolojia chuo kikuu kishiriki cha chuo kikuu cha Afrika Mashariki inaitwa Tangaza. Kwa hiyo nimesoma teolojia chuo kikuu cha Tangaza. Baada ya pale nilikaweka nadhiri, nikapadrishwa na sehemu yangu ya kwanza ya utume nilipangiwa Paroko msaidizi parokia ya Yombo Kiwalani, parokia ya Mtakatifu Kamili ambayo sisi ni parokia yetu ya kwanza katika jimbo kuu la Dar es Salaam, na pia nilikuwa mkurugenzi wa miito. Nimefanya utume pale mpaka mwaka 2011 nikapata nafasi ya kwenda kusoma. Wakati huo kilikuwa chuo kikuu kishiriki Tumaini Iringa. Nienda kusoma masters ya counseling psychology. Mwaka 2013 nikapangiwa, baada ya kumaliza nikapangiwa kwenda kuwa paroko wa parokia ya Mtakatifu Kamili ambako nilikuwa paroko msaidizi kabla ya kwenda masomoni. Pale nimefanya kazi mpaka 2017. Nikahamishiwa parokia ya Mtakatifu Yohana wa Mungu Vituka ambako mpaka sasa nahudumia.